Mizimu imekasirika, hamjaleta damu kipindi kirefu. Nenda kawaambie wafanyakazi wote, lazima damu ipatikane.
Sawa mkuu Tumbo Tumbo, nimekusikia.
Salima mpenzi, mbona siku hizi umekuwa unaninyima sana? Usiku nikikusogelea unanikimbia. Ah, mimi upira umenibana bwana. Fanya bwana unifikirie. Au unaona raha mwenzio nikiumia na sabuni eh? Ah, usifanye hivyo bwana. Hiyo dawa yako Kombo. Unakumbuka ulivyonisemea kwa mkuu siku ile ukaona raha. Nimepigwa viboko. Umenisemea nimeacha uharo chooni na uharo ulikuwa sio wangu ule. Ah, Salima uharo wako. Sio wangu. Wako Salina. Sio wangu. Wako, wako. Kombo Kombo, Kombo chankera Kombo. Sio wangu. Sasa wanani kama sio wako? Ah, ni siri ningekwambia nitapigwa. Niambie sisemi. Niambie mimi sisemi, simwambie mtu. Ewa mkuu tumbo tumbo ule. Siku ile maji alikuwa hatoki. Alafu mkuu alikuwa kavimbia wa tumbo tumbo. Baada ya kuingia chooni maji hakuna, akauachia.
Oh, Jesus.
Nilikuwa namchungulia. Ah, bwana ule ana uharo. Ah, kumbe. Sasa hilo domo lako hilo uliweze, maana wewe friji lako haligandishi kama mboneke. Sasa Salina umeakanyaga. Sasa Salina umeakanyaga. Kama unataka nikaushe, nisimwambie tumbo tumbo, leo siku niachie niichape. Sawa, utaichapa.
Vijana, mnaionaje safari?
Safari ni nzuri kwa sababu pia vilevile najivunia kuwa mwanafunzi wa kwanza na nimebahatika nafasi ya kwenda kusoma nchi za nje.
Ahaha. Yaani mimi hata siona ajabu yoyote. Anko, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwangu mimi ni kawaida sana kuenda safari kama hizi. Alafu isitoshe pia mimi sijai kupanda treni. Mimi kawaida yangu babangu anakuwa anikodia ndege, kwa hiyo anakuwa na chata.
Oh, wow.
Kwa vile vile pia hichi ni kitu cha kawaida pia kwangu. Kwa sababu babangu pia ningemwambia ninunulie hicho chuo chenu, angeweza nunulia pia. Au kama huamini, sema su nimwambie, afu tuone kama utakuwa mfanyakazi wangu. Yaani hata matiara mimi nilijua watu wenye vipara wote watakuwa na akili, lakini kumbe huna akili eh?
Kumbe mimi na kipara.
Sikia anko, mimi ningekuwa na amani wewe ungeenda kuchukulia chakula. Mimi hapa tumbo linankoroga. Ah.
We Sumi, mbona hivyo mnyama? Kulikoni? Na masharubu naye yuko wapi? Mbona simuoni? We shogangu, usilie basi. Hii harufu ya nje. Huyu kabakwa tena. We Sumi. We shogangu, niangalie tu. Yani hapa nafasi tu kukaa. Nimebakwa. Wameng'ata tena. Hiyo ndo naita party after party. Party after party. Party after party. Pole shogangu. Inuka twende hospitali tena. Kipo hicho kizazi tena.
Wa Kiparangoto, ulikuwa wapi? Nilikuwa msalani mkuu. Pumbavu, unafanya nini msalani muda wote huo?
Hapana mkuu, sabuni yangu iliingia kwenye shimo la choo, kwa hiyo nikaa naitafuta, nimetia mkono nikaitoa, ndo nikaanza kuoga, ndipo nilipomaliza ndo nikaja huku.
Pumbavu, eti kuoga. Unakula nyeto. Sasa nisikiliza we Kiparangoto. Sasa nimeongea na mkuu, ametaka hizo picha za hawa watoto ili nimtumie. Kwa hiyo nenda kawapige picha alafu uzitume kwenye namba yake.
Sawa mkuu, ila mimi nina ombi moja.
Aha, nakusikiliza, sema haraka haraka.
Ila usinifikirie vibaya mkuu. Mimi nilikuwa na ombi kwamba huyu mmoja kwenye hawa vijana, nakusudia yule wa kike, naomba kabla hatujampeleka kwa bosi, munipe na maongezi naye kidogo, niende naye chumbani, alafu Nikishamaliza kuongea naye nitamrudisha.
We mpumbavu, kazi umalaya tu. Toka, nenda kafanya kazi nilokupa.
Sasa Vikauye, mkuu anawahitaji kilingeni, na hiyo dawa niliyokupa unatakiwa ukampe mkewe akamwekee. Baada ya kumwekea ndipo tutapata sadaka yetu.
Oh. Sawa, nimewaelewa.
Vua na chini hiyo. Liona linavyojinyongoa wewe.
We nyani, hiyo bwana, utaka unifikirie kwa ubongo wa nyuma? Hapana bwana, we nimejitunza bwana. We tangia mdogo mpaka sasa hivi miaka 28. We mi bora tupigane humu ndani mpaka tuane, lakini sivui suruali.
Dogo wewe mkaidi eh? Wewe dogo mkaidi sio? Aha, sasa subiri.
Help me!
We nyani. We kiboga nini bwana? Ah, shaharibu mambo. Ah. We nyani bwana. Kwa hiyo ulikuwa unataka ukivuruge umle mweza kiboga eh? Ah. Wewe bwana, hebu njoo kwanza huko. Bangi tayari kule ishakuja. We nyani bwana, umeshinda tabia. Njoo tukale bangi kwanza, zishakuja. Upirulaniwe kubabake. Sasa nisikilize Mwajuma. Mi nitapiga vitu vyangu huko, nikija huko ushaivua hiyo.
Do, oh, asante Mungu. Alikuwa anataka anifikirie huyo. La, leo sijui ingekuwaje babu. Da. Ubongo wa nyuma sio mzuri kufikiria kwa ubongo wa nyuma. We. Bwana. Humu ndani nifanye mitikasi Tokyo.
Yes.
La sivyo chama la Nkotila ni husu.
Sasa Bishosti, na ndo nataka nikwambie vizuri mapema. Ukiona mama unapendeza, ukiona mama nakula na shiba, ukiona mama naringa mjini, basi ujue hapa ndo ofisi yangu. Sasa shoga yangu, umeona wanawake wote humu ndani? Umeona we? Yaani hao hapo wanasubiri masponsa tu ili wajimbwaimwae. Sasa nataka nikwambie kitu. Nataka sponsor yote atakayeingia humu ndani, nataka uende weye. Tena hakuna kukuondoa. Sasa wale wako uniangushe. Halo. Bibi we, kumbe hunijui vizuri eh? Yaani mimi ninakotoka naogopewa. Yaani naogopewa hakari. Yaani mimi masponsa wote wananijua mimi nani. Na ninavyokuambia hapa nilipo, nimerudi na 200,000, unajua nimezipata wapi? Kwenye ndege kuna kibabu kilikuwa kimekaa pembeni yangu.
What?
Kikanitongoza we, wacha nikiombe pesa. Tukaenda tu basi bora nisimalize. Lakini ndio hivyo. Shoga yangu wewe ndio maana kumbe kuna bakwa. Toba mimi Mola wangu. Usianze nini tena? Haya, kafanyaje Mola wako? Shogangu, nyuma yako huko. Yule kama Israeli mtoa roho. Basi Masihi Dajali. Sura ka kiatu.
Oh my God.
Angalia nyuma yako kwanza. Alafu ananipungia mkono. Mi uharo unanitoka hapa. Yule mtu ana sura mbaya. We shogangu, chukua pochi tuondoke. Fanya haraka, chukua we, hem chukua pochi tuondoke. Kuliko ni shoga yangu, mbona hivyo hai hai? Au umemubia mume? Na bishoga, na kama kasha kupungia mkono. Pole, pole shoga yangu. Yule bwana usagaji lilokoboho. Lile likiingia humu ndani, watu wote sisi tutaliogopa. Hemu tufanye tuondoke. Na kama kashakuita bishoga nenda. Mimi sitaki kesi. Hey, we kumbe mimi hunijui eh? Mimi simwogopi mtu yeyote humu ndani. Na nitakwambia tena kama ni mwanamke, mimi nilijua labda mwanamume, kumbe mwanamke tu. Pole, mimi hapa simwogopi na siondoki. Mimi unajua nilipotoka na kesi gani? Mimi nishaua vo. Nilikuwa nishasahau, kumbe mwenzangu muuaji. Sawa. Tena subiri nifuate kule kule nikamwonyeshe kama mimi sio kwa kuchezewa chezewa. Hawezi kunipungia mkono kiasi hicho mimi. Hebu tulia mama, nisubiri hapa hapa.
Ya wasali! DJ zima mziki. Zima mziki DJ.
Mama, hey.
We mamu, ile sauti ni yake au kwa landlord? Mam tuondoke. Mam tuondoke, tuondoke mamu. Nyo. Ungeenda ungeona. Yule ndo paka jike.
Wow, mpenzi, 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 mpenzi. Mwah.
Unajua mimi hapo ndo ninapokupenda Afande Ashura.
Sasa nisikilize Msumari Katembo, nimekuita hapa, tupo wawili tu leo, nataka unikamie unipe show show kabambe.
Usijali, usijali Afande Ashura. Mimi Msumari Katembo, hizo sio shida zangu, wewe tu mwenyewe. Ila cha kusisitiza, yule boya Afande Mpemba sitaki uwe naye karibu.
Achana naye yule kipenzi, mi nakupenda wewe tu.
Jamani hii ya umma, hii ya umma jamani. Aka kumbe Afande Ashura mimi ansaliti na huyu mpumbavu. Afande Ashura mimi nikumpenda kote, kumpa vitu vyangu kote. Akujatembea na hili fungwa, Msumari Katembo. Jitu baya, jeusi. La koma kama vile.
Hii ya umma jamani.
Alafu mimi anitamie boya. Yaani pesa zangu ale, boya anite. Hapana. Yaani hii sikubali.